Israeli yapata hasara ya dola bilioni 67 kutokana na vita vya Gaza. Wachumi wa utawala wa Kizayuni wa Israeli wamefichua hasara kubwa za kiuchumi za vita vya Gaza kwa utawala huo na kusema uchumi wa Israeli unakabiliwa na mgogoro usioweza kudhibitiwa. Rakefet Rusak Aminoach, mkuu wa zamani wa benki ya Israeli Leumi, amesema kuwa vita vya Gaza tayari vimegharimu dola bilioni 67 kwa uchumi wa Israeli na taasisi za ulinzi zinataka ongezeko la bajeti la kila mwaka la angalau dola bilioni 5 na milioni 390. Jacob Frankel, mkuu wa zamani wa benki kuu ya Israeli, pia amesema kuwa nakisi ya bajeti ya utawala huo ilifikia asilimia 8.1 mwezi uliopita wa Julai. Frankel amesema utawala wa Kizayuni wa Israeli ulianza mwaka 2023 bila nakisi ya bajeti na tangu wakati huu hali ya kiuchumi ya Israeli imezidi kuwa mbaya. Uri Levin, mkurugenzi mtendaji wa zamani wa Israeli Discount Bank, amesema kuwa Israeli haitaweza kufufua uchumi wake bila kupata imani ya wawekezaji wa kimataifa. Mgogoro wa kiuchumi unaendelea kuiathiri Israeli huku ikiwa imepita zaidi ya miezi 10 tangu utawala huo ulipoanzisha mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza, na hadi sasa umeua shahidi wa Palestina zaidi ya 40,000 ukisaidiwa na nchi za Magharibi hususan Marekani na nchi za Ulaya kama Uingereza na Ujerumani. Vyombo vya habari vya Kizayuni pia vinakiri kwamba vita vya Gaza ndio vita vya umwagaji damu zaidi vya karne hii. Vile vile, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas kwa mara nyingine tena imesisitiza kuwa makubaliano yoyote na Israeli lazima yahakikishe usitishaji kamili wa vita huko Gaza, kuondoka kikamili majeshi ya Israeli kwenye eneo hilo na makubaliano ya kubadilishana wafungwa. Hamas imesema kwenye taarifa yake kwamba makubaliano hayo yanapaswa pia kurahisishwa kurejea kwa Wapalestina waliokimbia makazi yao na kulijenga upya eneo lililoharibiwa la ukanda wa Gaza. Afisa wa Hamas Hossam Badran amesema kwenye taarifa hiyo kwamba harakati hiyo inatazama mazungumzo yanayoendelea huko Doha kuhusu kusitisha mapigano na kubadilishana wafungwa kwa mtazamo wa kimkakati unaolenga kukomesha uvamizi wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza. Vile vile, harakati ya mukawama ya Hezbollah ya Lebanon kwa mara nyingine tena imesisitiza azma yake ya kulipiza kisasi cha mauaji ya Israeli dhidi ya kamanda mwandamizi wa kundi hilo la mapambano ya Kiislamu, licha juhudi za Marekani za kuukingia kifua utawala huu wa Kizayuni na kutaka kuuepusha na matokeo mabaya ya jinai zake. Naibu katibu mkuu wa Hezbollah Sheikh Naim Qassem amesema hayo kwenye mahojiano na mtandao wa televisheni ya Al Manar ya Lebanon na kuongeza kuwa jibu ni uamuzi na uamuzi huu utafanyika bila shaka inshallah. Amesisitiza kuwa hakuna chembe ya shaka kuwa Hezbollah italipiza kisasi cha damu ya Fuad Shukri, mmoja makamanda wakuu wa kundi hilo, na Ismail Haniyeh aliyekuwa kiongozi kisiasa wa harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, ambao waliuawa katika operation tofauti za kigaidi zilizofanywa na Tel Aviv katika mji mkuu wa Lebanon, Beirut, na mji mkuu wa Iran, Teheran, mwishoni mwa mwezi uliopita. Sheikh Qassem ameelezea ziara mjumbe wa Marekani Amos Hochstein nchini Lebanon, ambayo inadaiwa ililenga kupunguza mvutano kati ya Israeli na Hezbollah kama onyesho katika mzunguko mbaya, akibainisha kuwa afisa huyo wa Washington hakuwasilisha mapendekezo mahususi ya Marekani. Vile vile, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Masoud Pezeshkian amesema kuwa himaya ya uungaji mkono wa baadhi ya nchi za Magharibi kwa utawala wa Kizayuni ndiyo sababu kuu na muhimu katika kuhatarisha usalama wa eneo la Magharibi mwa Asia. Eneo la Asia Magharibi daima limekuwa likitaabika kwa jinamizi la ukosefu wa usalama na machafuko. Ukosefu huo wa usalama na machafuko ulichukua wigo mpana zaidi kuanzia 2011. Uingiliaji wa nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani katika masuala ya ndani ya nchi za Kiarabu ulikuwa ndio sababu ya kuzuka misimamo mikali na matatizo ya ugaidi katika nchi hizo, na kilele cha uingiliaji huo kilitokea nchini Syria. Kadhalika, uungaji mkono wa nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani kwa vita vya utawala wa Saudi Arabia dhidi ya nchi masikini ya Yemen ndio chanzo cha maafa makubwa zaidi ya binadamu katika karne ya 21. Hata hivyo, vita vya Gaza ni uwanja wa kilele cha uungaji mkono wa Magharibi unaongozwa na Marekani kwa jinai ambazo hazijawahi kushuhudiwa za utawala wa Kizayuni dhidi ya watu wa Gaza. Katika miaka 76 iliyopita, utawala wa Kizayuni daima umekuwa ukitenda jinai dhidi ya wananchi wa Palestina, hususan katika ukanda wa Gaza. Lakini vita vya hivi karibuni na mauaji ya halaiki ya hivi sasa kwa hakika hayana mfano. Katika kipindi cha miezi 11 iliyopita, utawala wa Kizayuni umeua zaidi ya Wapalestina 40,000 na kujeruhi zaidi ya watu 93,000. Wengi wa mashahidi na waliojeruhiwa huko Gaza ni wanawake na watoto.
Fauka ya hayo, Wazayuni wamefanya jinai kubwa kwa kushambulia makazi ya raia, vituo vya matibabu, hospitali, shule na maeneo ya ibada. Hata hivyo, madola ya Magharibi ambayo daima yamekuwa yakipiga kelele haki za binadamu yakiongozwa na Marekani yaliunga mkono jinai za Wazayuni na kudai kuwa eti unachofanya utawala wa Kizayuni kinachukuliwa kuwa ni kujilinda. Hivi kushambulia kwa mabomu misikiti, shule, vituo vya afya na hospitali ni kujilinda? Kuua wagonjwa na watoto wadogo wasio na hatia kunahesabiwa kuwa ni kujilinda? Mbali na uungaji mkono wa kisiasa na kidiplomasia, madola ya Magharibi yakiongozwa na Marekani pia ametoa uungaji mkono mkubwa wa kiuchumi na kijeshi kwa utawala wa Kizayuni kwenye kipindi cha miezi 11 iliyopita. Msaada huo wa kiuchumi umetolewa ili kuhakikisha kwamba baraza la mawaziri la Benjamin Netanyahu halikabiliwi na changamoto za kiuchumi na za ndani katika kutekeleza mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza. Uungaji mkono huo wa kijeshi pia unafanywa kwa ajili ya mosi, utawala wa Kizayuni uendeleze mauaji ya halaiki huko Gaza kwa urahisi na bila wasiwasi, na pili, hofu na wasiwasi wa utawala wa Kizayuni kuhusu hatua za Iran na makundi ya mukawama upungue. Utawala wa Kizayuni wa Israeli ambao ulitekeleza jinai ya kumuua mjini Teheran Ismail Haniyeh aliyekuwa mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas umekabiliwa na tishio kali la kuitishia Jamhuri ya Kiislamu na kuufanya uingiwe na kiwewe. Vile vile mamilioni ya wananchi wa maeneo tofauti ya Yemen wameandamana na kusisitiza himaya na uungaji mkono wao kwa taifa la Palestina, hususan wa Gaza. Mamilioni ya watu wa Yemen walioko Sanaa na mikoa mingine ya nchi hiyo walikusanyika katika medani kuu na kusisitiza kwa mara nyingine kwamba wako pamoja na wakazi wa ukanda wa Gaza. Vile vile viongozi wa utawala wa Kizayuni inaelezwa kwamba ni viumbe waoga mno wanaopenda maisha kupindukia kiasi kwamba kwa kuogopa vipigo vya mukawama na mizozo ya kisiasa na kijamii ndani ya Israeli, baadhi yao kama Itamar Ben-Gvir wameunda vikosi maalum vya kijeshi kuwalinda na kuwashinda nguvu mahasimu wao ndani ya utawala wa Kizayuni. Shirika la habari la Fars limeandika makala maalum kuzungumzia swala hilo na kusema kuwa mizozo ya kisiasa na kijamii inazidi kuwa mikubwa ndani ya utawala wa Kizayuni, na ndio maana uwezekano wa magenge yenye silaha ya walowezi wa Kizayuni wa kutangaza kujitenga na jeshi la Israeli ni kujifanyia mambo kivyao pia umeongezeka. Katika makala hiyo, shirika la habari la Fars limeandika ongezeko la vitongoji haramu vya walowezi wa Kizayuni katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan sasa hivi karibuni limetia nguvu sana magenge ya mauaji ambayo ni maarufu kwa jina la walowezi magaidi. Magenge hayo hivi sasa yapo kwenye hatua za mwisho za kujitenga na jeshi la Israeli na kujifanyia mambo yao kivyao vyao. Huku hayo yakijiri, gazeti la Maariv la utawala wa Kizayuni limeandika kwenye toleo lake la Ijumaa kwamba waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu ameamua kumpiga buti waziri wa vita wa utawala huo Yoav Gallant. Vile vile jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli limewaua shahidi wa Palestina wasiopungua 16 wakiwemo jamaa 15 wa familia moja, 9 kati yao wakiwa ni watoto wadogo, katika shambulizi lililolenga watu waliolazimika kuhama makazi yao katika eneo la Az Zawaida katikati mwa ukanda wa Gaza. Mahmoud Basal, msemaji wa vikosi vya Palestina vya ulinzi wa kiraia, amevieleza vyombo vya habari kuwa watu 15 kati ya 16 waliouawa shahidi kwenye shambulio hilo ni watu wa familia moja ya Al Ajla. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.